Pita, Pita, achana yeye, Pita.
Sinakwambia kuna ndazimu wanakaa. These are mad people including you.
We, nani?
Including you.
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Wacha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia. We.
Nani ako na nguvu?
Pita, achana yeye, Pita. Pita, achana, Pita, achana yeye.
Kwani wewe ni nani?
Kuja hiyo.
Wewe ni nani?
Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Ona. Unaona
Babu, itakuchoma itakuchoma nini?
Ni nini? Nikaa ni nyoka.
Mumeweka nyoka kwa dirisha na ikaingia kwa nyumba.
Hii sasa ni nini?
Inakaa kaa ile mbuzi ya kukuna nazi.
Hizi ni vitu zinafaa kuchomwa zote.
Chukua hizi vitu wewe choma if you want to be set free. Na uache kubebewa akili na wachawi na mambo ganga haina maana. Huyu person mwenye alikuwa used anaenda kanisa. Mwanaume amejiokota kwenye naokota, mnakuja mnachanga pesa hapa mnampea.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Eh,
Guy,
daktari. Daktari.
mwite mchawi, mwite mganga.
Kwa heshima yote.
Mimi kijana, mimi sio mchawi, mimi ni daktari.
Haya, whoever you are, papa.
Daktari
Wewe fanya hivi.
Dr. Waskau.
Daktari Waskau. Sikiliza hapa.
Nakusikia.
Alisema ukikuja ubeba hizi vilago zako utamfungua kuhama. Kisha na maana hataki kesi. Huyu mama kuna kesi kotini.
Kesi kotini. Mbona huu?
Kuhusu nini? Kuhusu hii shamba au nimedanganya? Mimi mwanadamu na utu wangu, huyu mama ni kama mama kama mimi.
Aha. Ndio.
Singeingia hapa nimvurushe kama mbwa, titoa vitu zako nenda kwenda kabisa. Tulikuja hapa mara ya kwanza na wewe bila ya daktari. Nilikuwa nimekuja na nikamweleza vizuri.
Ndio.
Nikamweleza vizuri. Na hata yeye anajua vizuri. Sababu anajua mume wangu niye aliwapea shamba yangu.
Mume wako akawapata na jinsi gani hivyo?
Walikuwa na uhusiano na msichana wake. Msichana mwenyewe hata alidanganya huyo mwanaume amemzalia mtoto, na hata mtoto si wa huyo mzee.
Ni kweli mama?
Na hiyo upuzi yote ndio imetufikisha mpaka hapa. Nikakuja hapa tuongee vizuri, tuelewane. Mimi nilikuwa nawaambia hivi simple. Mnipe shamba yangu, niwapeleke kwa kina mzee awape shamba yake.
Ndio.
Haya yote hawakusikia. Walikuja hapa.
Huyu anataka kuhama hapa, ni kweli?
Sasa hataki kesi, anataka kuhama. Akaniambia ile kitu imemzuia kuhama ni hii mali yako hii.
Manake hii angehama atoke ile gate. Hivi vitu vikiwa hapa, siku ya tatu kumpeleka kaburi.
Na si sasa anaweza hama, si umezitoa?
Na sawa, si umetoa vitu zako?
Lazima kwanza agharamikie ndio nitoke, ndio nitoe ya mwisho. Bila
Sasa huyo anagharimika na anakwambia hana chochote.
mtachanganya nyinyi, mtajipanga nyinyi sasa. Mimi nitaondoka,
Si mimi nijipange, mimi hakuna kitu najipanga.
wewe, mimi nitaondoka, wewe na ule mama wa Musi mtapangana, mniambie. Nikuja nimalizie. Na mimi nakuitisha mbuzi ngapi?
Na kama sitapata
5. Na wewe kunikosea heshima kazini mbuzi ngapi?
Wewe, hapa hakuna cha heshima. Ni wewe ume trespass.
Ngoja, nimesikia ametaja mama wa Musi. Mama wa Musi anahusikana na huyu.
Ndio alimleta kwangu. So ndio kufanya hii madhabahu yote kumalizia ya mwisho, maana ndio nilimleta ile kitu tulikatana tu hapo tumalizane. Kuna damu tulifanya mambo madhabahu yetu. So lazima awe hapo ndio tusafishane.
Asipokuwa
Asipokuwa haiwezi fanyika. Kwa hivyo mjaribu sana huwa mama akuwe hapa na hizo mbuzi ziwe hapa.
Mabrenda, hebu tuende nyumbani. Hiyo mambo ya uchawi.
Shukrani.
Wewe fanya hivi mama, hebu toka kwa shamba yenyewe. Hiyo mambo yenye mnasema sema.
Ashabeba vitu zako.
Sisi wakati hii kuna moja imebaki ambayo hiyo ni ya mwisho.
Tunasikia hajazitoa Mama Brenda.
Wakuja na waamuzi, huyo waamuzi
Na mimi wewe si ndio Wamusi ni yeye anamjua.
atamleta ndio tu wafanya tabiko hapa, ndio tabiko itafanyikia hapa.
Atamleta kwako, si hapa.
Tambiko hiyo ni wapi? Hiyo mambo ishe hivyo, atokee gate salama na nyumba kwenu salama. Kuna makosa gani hapo mama? Kijana atoke hapa na nyinyi mringie kwenyu bila.
Na kama sitapata hiyo mbuzi yote.
Utajua mali utapata.
Huwezi ambia hivyo kaa ni client wako akikosa.
Sasa ujue kunidanganya makosa makujia urongo huo.
Daktari, ama unisaidie nikitoka niende nikakutafutia hizo mbuzi.
Ukitoka nikiingia hivi wakati nakuja hivi nizikute pale hivi zikiingia. Nikitoka nitatoka nazo nikienda. Na nyinyi mtoka na za mama tano.
Mbuzi tano.
Wewe.
Kuna mbuzi yenye inatoka hapa.
Kama kuna mbuzi unataka itisha hizo tano. Mimi ukiniitisha mbuzi hata mimi nasikia ukinikosea heshima na nini?
Tano ngapi?
Hata mimi unaniitisha mbuzi za nini?
Kunikosea heshima kazini wangu.
Unanijua mimi? Nimekosa heshima wapi?
Kazini mwangu umenikosea heshima.
Naweza ingia ofisi yako nianze kuongea vile nataka na nianze kufanya
Sasa hapo ili kwa ofisi yangu nimeingia tayari.
Mama Brenda,
Kwani ofisi yako iko kwa boma za wenyewe?
Simu kufanya kazi kwa maboma za watu kama hapa hapa sasa ni ofisi yangu.
Na sasa kama umekosewa heshima, ni mwenye alikudanganya boma ni yake kasia.
Ile kitu naweza kuambia, kuna siku moja utapata haja, nitakupatia hata namba yangu ya simu.
Jaribu, nitaichomea hapa.
Namba yangu ya simu hata ukiwa na wateja unanipigia.
Hatuitangi wachawi, sisi huitana na huku juu mbinguni.
Mambo ya wachawi.
Tunasikika na tunajibiwa.
Kwani umesikia mama? Mimi sina ubaya, lakini najua Mama Nyambura utafanya tu maneno.
Hizi vitu zilikuwa zimeshikwa kwa shamba au zilikuwa zimewekwa jana jioni au?
Wacha kunirushia maji za shetani.
Wewe. Sasa ndio maisha yenye mliamua. Tafutia mchawi wako mbuzi tano. Tafutia mchawi wako mbuzi tano. Na yote akikushinda, shika panga mkatakate. Hadi ukakesi kotini hata wewe. Ende ukakesi wapi? Kotini hata wewe. Lakini mi upuzi kama hii sitaruhusu. Atakusaidia na nini huyu?
Mimi Mama Brenda, mambo na kotini mimi.
Sasa nikuulize, unaogopa kotini? Huwezi ogopa mambo kama haya?
Basi na wewe sasa
Mwanaume anakuja na kubeba akili, oh sijui nimezika nini, nimezika nini sijui.
kwa nini unakataa vile daktari anatuambia?
Huyu si daktari, huyu ni mchawi.
Si tufuate vile anatuambia Mama Brenda.
Huyu si daktari, huyu ni mchawi.
Tufuate basi vile anatuambia ndio tusaidike.
Mfuate tu, mfuate, mimi nifuate mchawi twende wapi?
Tufuate. Si mchawi huyu, ni daktari Mama Brenda.
Huyu si daktari, huyu ni mchawi.
Ni daktari.
Huyu akushinda akiniambia pale nitalipuka. Nitalipuka mimi nikilipuzi.
Sasa unaona sasa amekwambia tena utoe mbuzi ya kushika hiyo kitu yake.
Na alete hata nikanyange na sitoi.
Sasa tutafanya aje?
Hakuna kitu tunafanya, ni vile atafanya.
Mama Brenda,
Tusaidiane aje?
hizi vitu zinafaa zitolewe hizi.
Si uende utoe zile hata wewe.
Hapana, mimi siwezi hizi.
Na kama ameenda bona hata msimpelekea vitu zake.
Si ameziacha, si ungeona.
Ameziacha, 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 hapa ni kwake.
Sasa unajua mimi hata hii nyumba sitalala leo.
Usilale, hata usi unalala.
Mimi hiyo nyumba sitalala.
Mzee, umesahau mali yako hapa.
Hii nayo ni nini?
Hiyo haiwezi kukaa.
Wewe utaishi maisha ya shida. Sababu itakuchoma, itakuchoma nini?
Itakuchoma.
Ni nini? Ikaa ni nyoka.
Umeweka nyoka kwa dirisha na ikaingia kwa nyumba.
Hii sasa ni nini?
Inakaa kaa ile mbuzi ya kukuna nazi.
Hizi ni vitu zinafaa kuchomwa zote.
Sasa nichome.
Chukua hizi vitu wewe choma if you want to be set free. Na uache kubebewa akili na wachawi na mambo ganga haina maana. Huyu person mwenye alikuwa used anaenda kanisa.
Sasa mama
Mwanaume amejiokota kwenye naokota, mnakuja mnachanga pesa hapa mnampea.
Brenda, wacha nikwambie. Unaona huyu kama hangekuwa hapa tungeelewana. No, sasa huyu ndiye anaharibu kila kitu.
Huyu na yeye huyu mnamuulizanga nini?
Sijui kwa nini anaingilia mambo isiyo yake.
Huyu ameingilia nini sio yake?
Na sio yeye sijui.
Wewe umesikia nimecomplain umeleta mchawi na ukamleta hapa fanya mambo si yake sijui ni ya nani?
Na kwa nini huyu anafuata fuata?
Mimi ndafuata mpaka dakika ya mwisho.
Anakufuata, anafuata nani?
Kwani nilikuuliza kama huyu ni bwana?
I will follow until the last minute.
Uliza huyo daktari kama huyu ni bwanako.
Kwa nini anafuata mambo zenye si
Si anaonaga, si unaona unamwamini sana.
Fanya hivi mama, fanya hivi. Kitu simple.
vitu ya si yake?
Wewe fanya hivi mama.
Vitu zenye ulikuwa unaogopa zishatoka.
Kama hangekuwa tungeelewana. Sasa huyu ndiye anazuia tuelewane na wewe.
Na mimi nakuuliza kama huyo mshetani ulikuwa umemuita hapa eti akikuju.
Na ninakwambia huyu si mtu mzuri. Nakwambianga huyu si mtu mzuri. Kila saa akiingia hapa lazima tu hatutaelewana.
Ni si mzuri amekufanya nini?
Huyu. Na kama hayuko
Nakwambia ile makali ukuwa nayo kwa ungetolea huu mtu wako makali na usi unabebwa akili na upuzi kama hiyo. Wacha nikwambie.
Umeniambia uko tayari kutoka. Kinachokuzuia sasa ni nini?
Toka, hizo vitu zote zimetolewa.
Si unasikia hajatoa kitu, kuna kitu ingine hajatoa.
Hiyo kitu ndio anakulipisha mbuzi 5.
Eh.
Ande umwambie hauna. Ande umwambie hauna.
Unasikia amekataa, si nimejaribu kujitetea si nimejaribu Mama Brenda,
Ande umwambie hauna, akuja kuonyesha kwa wapi. Sawa basi, hata umwambie kwa bilia penye iko nikutolee nitoke niende.
nimejaribu kujitetea, amekataa. Si unasikia namwambia aniitishe mbuzi kidogo.
Si mlikuwa naye mkipanda? Twende saizi nionyeshe kwenye ziko.
Mimi sijui kwenye ameweka, sijui hiyo ingine ni sitakuonyesha.
Twende tutoe.
Si unasikia ananiambia ati nilifanya vibaya kuingilia madhabahu yake.
Wacha nikwambie. Utaishi maisha ya shida wewe. Utaishi maisha ya shida wewe.
Hapana.
Sasa nikuulize, wewe ni wewe tegemee ule Nyambura na ule mjukuu kweli?
Utanisaidia.
Mimi msaada mwenye alikuwa kusaidia ni huyo. Mimi nakusaidia nini ingine? Anayekusaidia si ni huyo?
Sasa ananisaidia na unasikia mbuzi zenye anani.
Amekusaidia sana, si unaona vile umesaidika?
Umepatiwa masaa kidogo sana ukuwa umetoka kwa hii nyumba. Ama kesi yako ifunguliwe. Kama si hivyo tu process kesi. Ianze.
Mimi hata sijui, I don't see the reason why huyu mtu anaogopa kesi na haogopi wachawi.
Hata ni vizuri anakuhurumia. Ingekuwa mtu mwingine angekuwa ushachukuliwa.
Na mimi sikuwa najua huyu ni mchawi. Sikuwa najua.
Wewe na hakuna kitu unakuaga unajua?
Mimi sikujua.
Hakuna kitu wewe uko unajua.
Kama unaintroduciwa na watu wa kanisa unaanza kuambia uende mahali fulani, muende mmepelekana.
Wewe sababu umelelewa kwa kanisa, umeona siku ngapi hata hizo vitu hata si, I really doubt. Hizo vitu mnapagiwa hapa kizurura zurura. Si amekuja kama ameanza kuzurura zurura. Utajuaje kama umeketisha hapa ndio ameenda kaweka hizo vitu zote na shida hapa akikuuzia uoga utakufa. Kwani yeye mwenyewe akikufa atafufuka?
Mtu hataki umbwa, akiona umbwa ndio huyo ashatoroka.
Hata hiyo umbwa naona kama nitaiua. Sasa kama anakuja anasema hataki kuona umbwa,
Sikia ushetani. Ah, utakuwa mchawi kama yeye tu.
Kwa hiyo ufanye hivi, kesho utoke tu kwa hii boma. Simple.
mimi sitatoka bila.
Ashamaliza kila kitu. Si mambo utafute.
The thing is that ndio maana nakuuliza if you're sure.
Hajatoa, kuna moja si amesema kuna moja amebakisha Mama Brenda.
Saa hiyo yenye amebakisha na hata hujui kwa wapi. Hizo vitu unajuaje hata kaa hajaweka, kaa umekaa tu hapa kaa umezuba.
Hata mtu anakuja anazunguka kwa shamba ni kama ni yake.
Kwani mimi huwa nasuba?
Kaa huku umezuba ungekuwa what is that? Hiyo shalo umeona kaa ni kitu imekaa kwa shamba.
Wewe uliona akizieka kila wakati alizieka.
Wewe umeona kaa hiyo kitu ni kitu imekaa kwa shamba. Wewe umeiona, wewe umeona hiyo kaa ni kitu imekaa kwa shamba. Au ulikuwa umemwekea kwa nyumba?
Sikuwa nimeweka.
Na kaa huku umeweka hata wewe logically thinking. Hiyo kitu imekaa pale kwa zile miwa. Tunanga miwa pale. Wewe umewahi iona?
Unajua hiyo kitu ni ya black, sasa huwezi jua.
Na hiyo ingine ya white yenye ilikuwa pale.
Ya white hata ilikuwa pale by the way.
Ilikuwa pale.
Si ilikuwa imefungwa hivi na alikuwa ameifunga na zile mama jani.
Na ndio nakuuliza na hii matope yote hata kukinyesha iwezi.
Wewe unaamini huyo mtu sana.
Haingeanguka.
Ah, to that extent.
Fanya hivi venye tu akili alisema, toka tu.
Toka tu.
Kama hata ukikufa tutakuja tu mazishi sababu
Hapana, mimi nitagojea kuja atoe hiyo ya mwisho.
Agoje mpaka lini?
Si tutatoa hizo mbuzi Mama Brenda.
wewe kama ulimwambia unataka kuuza shamba, si ulimwambia unataka kuuza shamba? Kwa nini ulimdanganya?
Mimi nilikuwa namwambia hivyo ndio akubali kukuja. Juu sasa kama ningemwambia ati nataka kutoka, hangekubali kukuja kutoa hizo. Ndio nilikuwa namwambia sasa nataka kuuza. Sasa unajua ukisema unataka kuuza atajua kuna pesa. Ndio akubali kukuja.
Uko na deni yake ya pesa ngapi?
Kwa hivyo hata wewe mwenyewe unajua huyu.
Sina deni yake no. Sasa unajua kama anaitisha, aliniitisha mbuzi tatu, si atajua kuna pesa nitatoa mbuzi zingine.
Na hizo mbuzi tatu ulitoa wapi zenye huwezi pe?
Si nilikwambia kwenye zilitoka, kwani ulisahau?
Eh?
Ukumbuki?
Kama nakumbuka ukisema zilitoka kwa Gitonga, fanya hivi, itisha tu the same same Gitonga pesa hiyo.
Ako wapi sasa Gitonga?
The same same Gitonga.
Si alifungwa.
Mama Nyambura tu, Mama Brenda tuende.
Si Gitonga si alifungwa.
Simu yake bado iko on. Simu yake iko on.
Aki nisaidieni vile nitapata
Ah, mimi nakwambia kama kuna msaada unataka toka tuchome huyu mwanaume.
Hapana, unachoma mtu wa wenyewe.
Si wewe mwenyewe anakwambia atakuwa na nimekwambia akikwambia na amekaa hapa hivi ameniambia ataniua.
Tena uchome daktari.
Twende mshtaki hapa atakuua.
Tuone ukikufa kama hata kulipa.
Yes. Twende useme hapa amesema atakuua.
Sasa nikikufa na nilipe nitasaidika na nini?
Si huyu atashtakiwa.
Na mimi sasa nitasaidika na nini na nimekufa?
Wewe Mama Nyambura acha kusumbuana na sisi.
Mimi nimekufa,
Hebu hama huku.
Imagine wewe.
amenilipa. Sasa hiyo pesa ananilipa
Wacha nikwambie,
Hama huku.
itanisaidia na nini Mama Brenda?
Manyambura hakuna kitu sijajaribu na wewe.
Hata nyinyi mjue, hata nyinyi mnanidanganya. Hata nyinyi naona mnataka nikufe.
Usisikilie huyu mama huruma.
Sasa venye nimetulia, hata nyinyi naona mnataka tu nikufe.
Kesho tunaenda ufungishe hiyo shamba. Hiyo shamba sasa hivi hata nimeona kuna shida kubwa sana inaweza uzwa na huyu. Iende ifanyishwe nini?
Hata ishafungwa.
Ushafungisha?
Yes.
Mimi nimeenda kwa Brenda.
Wewe ndio huu unaharibu, hata enda. Wewe ndio unaharibu. Mama Brenda kidogo.
Sasa unafikiri naacha Mama Brenda?
Kwa heri mama nani.
Tubaki kidogo tuongee.
Tunabaki tunaongea nini?
Huyu ndio huwa anaharibu kila kitu.
Huyu kwani shetani zenu zilimuonyesha huyu?
Anaharibiki kila kitu huyu.
Ameharibu nini?
Mimi hata simpendangi hata kidogo.
Mimi hata sitaki unipende.
Akiingia hapa lazima aharibu. Akiingia lazima aharibu. Hata vile tu nilimuona, nilijua tu hatutaelewana. Huyu ni mbaya.
Mwenye mlikuwa mnafaa muelewane na yeye ni huyo.
Na sasa kwa nini huyu anakuja kuharibu mambo?
Si huyu, huyo ni nani sijui mchawi sijui daktari, huyo ni yeye mnafaa muelewane na yeye. Na kama uko hapo kwa ile upuzi ka umefikiria hiyo ndio kitu yenye nitabuy time nayo. Mi sitafanya hivyo. This time round mi niko na mambo zingine za kufanya. Niko na watoto wa kulea. Mi kila kitu mama Nyambu nimewapea. Kaa ni Gitonga mnataka chukueni ndio huyo. Kaa na kona mahali kwa kuwapeleka ndio huko. Kaa ni kwa mnataka kukaa nitawapeleka.
Sasa mimi sijui nifanye nini, juu nilikuwa ready kutoka hapa. Na sasa unakuja sasa zile vitu ninaitishwa sibebe.
Haya fine. Sababu hauko sit this way. Ati kuna vitu zimezikwa hapa. Wewe wacha twende kotini. Ikiamuliwa utoke, uambie judge hauwezi toka, kuna vitu ziliwekwa. Serikali ni mzuri.
Yeah.
Itakuja kusimamilie na imlazimishe atoe.
Mimi sitaki mambo.
Uwe na mbuzi, usiwe na mbuzi, atatoa.
Mimi sitaki mambo na kotini.
Law is law. Hakuna penye utawaambia ati sijui nini ilizikwa, watamwambia kuja atoe. Na hata hizo vitu unasema hapa zimewekwa, hizo ni vitu ameweka saa hizi, mpumbavu tu.
Ni ukweli Mama Brenda?
Ameweka saa hizi na akikuuliza ameweka.
Umeona akiweka?
Wewe unaamini mambo za uchawi za nini?
Umeona akiweka?
Na akikuuliza mwambie nimesema aliweka.
Hapana, niambie ukweli, umemuona akiweka ndio hata niache kuogopa.
Ameweka. Hiyo kitu
Sasa mimi hata hapa siwezi lala leo. Ile uoga niko nayo, mimi niko na uoga.
umeanza kuogopa. Kama ziliwekwa wewe mwenye unaamini ziliwekwa, kama ziliwekwa na ukaitikia kulala.
Ndio nakuuliza wewe leo umeona akiweka? Uongee ukweli Mama Brenda.
Wewe nikuulize, wewe uliona akiweka?
Ongea ukweli. Mimi akiweka siku hiyo. Mimi nilikuwa kwa nyumba, aliniambia ati hatakagi mtu aangalie.
Uliona akiweka? Sababu anakubeba ujinga sana.
Wewe umeona?
Hakuna kitu aliweka.
Umeona wewe?
Mtu anakuja kama amepita hivi, ameenda hivi, amezunguka.
Hapana, nataka uniambie, unihakikishie kabisa umemuona ndio niweze kulala. Mimi sitalala.
Oh, unataka tu vile utalala. Ameweka na nimetoa. Na yenye sijatoa ametoa na ameenda nazo. Unaweza mfuata pia tu hata wewe utoe.
Kuamini mambo za uchawi ni wewe uko huko.
Wewe kaa huko.
Si unasikia mwenye kuharibu mambo?
Ni mimi?
Au unakaa kuharibu kila kitu?
Si tumeenda.
Kila kitu unaharibu, kila kitu unaharibu. Kila kitu wewe huwa unaharibu.
Love, love, you've showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.